Wa, kaka maisha rangi.
Sasa,
Poa sana madam.
he, kwani unafua hii peke yake?
Hii ngodha naifuanga solo hii. Hii nafuanga solo. Zingine nitafua kesho lakini hii naifuanga tu siku yake. Naitengea tu siku yake special. Naifuanga on Mondays. Unajua Monday ni siku ya heshima. Sasa naifuanga bendera ikisi bendera inapandisha kwa Monday.
Nani?
Sasa Monday ndo naifuaga, zingine nitafua kesho.
Alafu, mbona inakaa ya mademi ya wamama hivi?
Ati ya mama.
Eh.
Sini hii ni ile ngodha nilikuwa nakwambia ule madhe wa kufua alienda kunitangaza ati nakuwa na ngodha moja.
Hai.
Kutangaza mtaa mzima ati Monka nakuwa na ngodha moja. Hii ndo ile nilikuwa nakwambia.
Basi kama ni hii, kama ni hii ulikuwa una deserve kutangaza wewe.
Kudeserve ndo nini?
Deserving. You are deserving.
Ni kuserve chakula.
Eh.
Nilikuwa na serve chakula. Kudeserve githeri.
Hapana. Hapana, inamaanisha
Si ulete chakula, leta chakula tukule madam.
hapana, unajua inamaanisha ulikuwa unafaa kwenda kutangaza huko.
Oh, kufaa kutangazwa.
Eh.
Enyewe hata kama ni mimi ningefulia boy kama hii, ningeenda kumtangaza, niambie watu, niambie mataifa yote, nitangaze kwa mataifa.
Mm. Eh. Obvious. Eh.
Lakini si sasa umeona peke yako. So usiende kuambia mtu.
Eh. Yes.
Otherwise madam niambie.
Kwanza wewe nimekumbuka. Last time uliona mamangu ukatoroka, si ndio?
Mamako ni mgani huyu?
Oh, hunijui? Hujui mamangu?
Unajua na hapana, mimi sijui. Hadi wewe sikujui. Unajua napatananga na watu wengi. Unajua mimi ni celebrity. Napatananga na watu wengi. Watu wengi wananijua lakini mimi siwajui.
Hujui Masi?
Masi, kuna Masi nilisainia autograph Thika wawili, walikuwa Masi wawili.
Eh.
Alafu kuna mwingine Githurai Masi, tulipiga naye selfie akapita na simu yangu.
Eh.
Hiyo tu, hao tu ndo nakumbuka. Sikumbuki mimi sijui Masi yeyote madam. Wewe unanijua?
Oh, hujui really? Hujui msichana wa landlord basi?
Wewe ndo ulikuja last time nikaenda kuanua nguo nikakuacha hapo. Unajua nilikimbia.
Haukuenda kuanua nguo wewe.
Nilifanya nini?
Ulipotea mamangu.
Mi sikupotea, si niko kane ningekuwa nimepotea singekuwa.
Kuanua nguo, kuanua nguo ama ulitoroka?
Nilienda kuanua hukuona venye mvua ilikuwa imekuja.
Eh.
Unajua mi naonaga mvua.
Na uliona?
Nilianua tu hivi ikianza kunyesha.
Hapana, uliona mamangu hivi ukakuwa umeponyoka mbio.
Hapana, mi hata sikuona mamako. Mamako alikuwa hapo.
Mamangu.
Sikumuonanga, nilienda kuanua nguo, nikaenda kuzisaidia. Unajua mimi ilininyeshea lakini nguo zangu sisinyeshee. Nasikia vibaya sana. Mi unajua anakuwa na moyo moja. Nahurumia sana vitu zikinyeshewa. Unajua pia nguo zinakuwa na familia.
Eh.
Imagine zikinyeshewa. Hizi ni vibaya sana nguo zikinyeshewa.
Lakini wewe hiyo uongo yote ulitoa wapi?
Saa hii si uongo, saa hii singekuwa hapa, saa hii ningekuwa hospitali.
Hospitali tena?
Juu ya nguo kunyeshewa, ningeshikwa na naitagwa stroke kama koma. Hiyo stroke.
Whatever. Mm.
Ningeshikwa na hiyo. Na umerembeka hadi ndo maana sikuwa nimekunote. Sikuwa nimenoti ni wewe.
Eh.
Sasa madam niambie, mazee jameni usiku nimehara.
Huh?
Usiku nimehara mazee. Sijui nilikuwa nimekula nini.
Huwezi tumia lugha mzuri.
Nikaa ni mbosho. Lugha mzuri aje, kwani sinatumia Kiswahili? Kwani Kiswahili si mzuri?
Huwezi sema kuendesha.
Kuendesha kwani oh, mtu kama anahara, mtu kama anahara anasema anaendesha.
Wewe ni celeb wa aina gani? Eh, wewe ni celeb na hujui hiyo. Eh.
Mi ni celeb na watu wananifuataga sana wani poison.
Eh.
Unajua watu wanataka nikufe huku nje, lakini siwezi kufa.
Ukufe juu ya, wanataka ukufe juu ya na huna mali ya kuachia.
Juu mimi ni celeb. Wanataka tu nikufe niwaache. Lakini mi ni celebrity but najiekaga chini, nachezaga chini. Unajua si lazima ujiinue, Mungu ndo anakuinua, si ndio? That's why mi naharanga baiskeli.
Mm.
Mi huwa nahara baiskeli.
Unahara baiskeli.
Si ulisema kama unahara unasema kuendesha. Sasa naendesha baiskeli, naharanga baiskeli. Si ulisema nitumie lugha mzuri? Mi naharanga baiskeli.
Ah, ni kama hatuelewani.
Si ati hatuelewani madam. Wewe ndo uelewi. Otherwise niambie madam. Unajua ama umekujia ile kitu tena.
Wewe unajua umefanya mamangu ashikwe na pressure.
Ati ashikwe na pressure.
Eh.
Si nilikwambia namleteaga sukuma.
Umempea pressure wewe.
Si namleteaga sukuma, si sukuma inakuwa vitamins.
Eh.
Si hizo ni kama namletea dawa, nampe pressure namletea na dawa.
Oh.
Sukuma nampeaga free, si akule sukuma.
So unafurahia vile unafanya, si ndio?
Hapana, furthermore mi si pambu nimwekee pressure. Lakini umsalimie sana, ni mtu ya maana sana. Nilikwambia mamako ni mtu wa maana sana.
Mamangu hata
Ukiona anakutumatuma kwangu, kuna kitu anapimia. Na mimi sitaki hiyo mchezo.
ana
We ni kama unataka kunipenda wewe.
mimi nikupende.
Aota yangu iwezi nidanganya.
Kuna venye aorta yangu inaniambia na placenta yangu zinaniambia unataka kunipenda.
Saa wewe naweza kupenda aje na gari huna?
Gari yenyewe sina na sinunui soon, vile nilikuambia tu last time.
Juu ya?
Si hivyo tu, mimi sitaki gari, unanilazimishia kitu sitaki.
Oh.
Ama ninunue gari ndo unipende?
Oh, mi niko na mtu ako na gari.
Sasa unalinga na gari, si hata demu yangu ako na gari.
Ako na gari?
Si ndio ako na gari kwa simu yake, ako na gari kwa simu yake.
Kwani sijaiona? Sa gallery na simu zinakujanisha wapi?
Hadi mimi niko na gari kwa simu yangu. Kwa game ya simu yangu pia.
Si pia mi niko na gallery.
Uko na gari pia.
Eh.
Sasa si basi tuko level moja, mbona tulinge basi, si tuweke malingo kando.
Mi nilikuwa namaanisha motokaa, si gallery.
Motoka.
Mm.
Gari, motoka, yani hizi gari zinapita kwa barabara.
Eh.
Ai, si hiyo ndo nimekwambia sinunui, kwani usikii?
Okay, usinunue basi.
Ah, hiyo nayo siwezi. Sasa acha nikwambie kitu moja, ndo uone pia mimi ni mtu wa maana sana kwa serikali.
Eh.
Si jana nimepigiwa simu, nilikuwa natafutwa niende kudonate damu kwa hospitali hapa hivi, hiyo hospitali iko hapa juu.
Okay. Eh. Eh.
Nilikuwa nimeitiwa, unajua damu yangu inakuwa mzuri sana. Ndo nilijua damu yangu ni mzuri sana, ni ile kila mtu anaweza ekewa.
Eh.
Blood group OABC.
Ati OABC kuna blood group kama hiyo?
OABC ni mzuri sana, niliambiwa, nilienda nikaambiwa hiyo inakuwa mzuri sana, kila mtu anaweza ekewa. Ndo nikaitwa nikatolewa, nilitolewa lita 20.
OABC. Eh.
Nilitolewa lita 20 peke yake, na next week nitaenda kudonate tena kwa hospitali ingine hapo lita 10.
Wa.
Waliniorder natafutwa huku na kule, ndo uone pia mimi ni mtu ya maana, uache kunichezea.
Eh.
Uache ilikuwa saa 6 jioni.
Saa 6 jioni?
Ilikuwa saa 6 ya jioni.
Kuna kuanga na saa 6 jioni? Eh?
Sasa niliitwa nikaambiwa niende ni donate damu hapo, nikadonate nikawacha hapo. Wewe usitake kujua kama kuna kuaga. Unajua nataka hii ikauke.
Hey.
Ikauke ndo nivae jioni. Na inaringa, inaringa ni juu niko nayo peke yake. Unajua pia mtoto akiwa peke yake vile analingaga kwa familia.
Eh, najua lakini
Sasa hii ndo niko nayo peke yake, inaringa kuringa.
hakuna vile unaweza nunua substitute at least.
Haitaki kukauka. Hapana, niliambiwa ukiwa na ngodha moja, wewe ndo mwanaume kamili.
Eh. Eh.
Wewe ndo mwanaume kamili.
Uliambiwa na nani?
Tuliambiwa kwa mensi kongre ile tulienda last
Men's conference.
men hiyo rudia.
Men's conference.
Menses hiyo tulienda menses tulienda last year tukaambiwa ukiwa na ngodha moja we ni mwanaume kamili.
Ah.
Sasa nimeamua kuwa na moja tena ni ya nyekundu.
Sasa juu uko na hii moja.
Sasa si utanipenda tu. Wewe unajua mimi nakuwa utanipenda tu hata nikiwa na ngodha moja. We ni wale unapenda mtu na kile ako nayo, si ndio?
Oh. Sasa na wewe huna gari, unapendewa nini?
Na umerudia hiyo ya gari, kwani umekuwa mshororo. Unajua mshororo ndo ilikuwa inajirudianga kwa geography.
Uongo.
Mshororo ilikuwa inajirudia, kwanza ndo ilikuwa inafanya nipende geography.
Eh.
Mshororo unapata kuna mshororo ya kwanza, ya pili, zinajirudia rudia tu kama zimechanganyikiwa kama wewe. Zinajirudia, lakini sasa kama mshororo ndo ilifanya nipende geography, ndo itafanya pia nikupende.
Mi nimechanganyikiwa.
Hapana, nikaa hata Mungu akikumba alikuwa anarudia rudia kuweka nini hapa ndo akaeka mingi. Si unaona umebeba vizuri. Alikuwa anarudia kuweka haga, anarudia rudia. Ndo ame
Wewe ulipata nini shule wewe?
Nilikuwa na A.
Eh.
A ya Kiswahili. A A.
Eh, na siko na smile kali wa.
Niko na kali. Kwanza hii smile ndo ilifanya demu yangu anipende.
Hebu nipigie hiyo smile tena.
Ndo ilifanya mrembo wangu anipende. Acha nikuibie siri. Huyu mrembo tuko naye saa hii, hii smile ndo ilifanya anipende. Nilikuwa nimemkatia kwa barabara, nikajaribu nikajaribu aingie box. Ile time anageuka hivi akienda hivyo, na mimi kwenda hivi, geuka tu vile alikuwa amegeuka. Ile time amegeuka hivi akienda hivyo, na mimi nikienda hivi, nikacheka. Akageuka tu akinipea namba.
Ah.
Akaniambia nakuja kesho kwako. Kesho yake ndo huyo kwangu. Napata mlango inabishwa, napata ni yeye. Hiyo tu ndo ilifanya nipende na ndo inafanya tupendane hadi saa hii.
Lakini usinidanganye. Huyo mrembo na mimi nani mrembo?
Hapo sitaki kudanganya.
Eh.
We ni mrembo kumuliko.
Oh.
We ni karembo kumuliko na unajua nyinyi mko na nyumba na mko na pesa.
Sasa tukiwa na nyumba na pesa inamaanisha mimi ni mrembo?
Si vile, lakini tunaweza pendana. Sasa madam we ni mtu ya maana sana. Hebu niambie sasa.
Oh, nilikuwa nataka kukuambia. Unaona mamangu, saa yenye nilimwambia hutaki kulipa ile rent. Alisema.
Si eti sitaki kulipa, nilikwambia nitalipa. Alisema aje madam?
Sasa si ungoja nimalizie.
Malizia, alisema aje?
Alisema, ah, achana na huyo. Sasa si mimi naona si unaweza lipa alafu tukanjane hizo do. Mi na wewe.
Ati nikulipe alafu tugawane.
Tugawane nusu.
Mi nitoe pesa tugawane. Si hiyo ni kama ni mi natoa tunagawana.
Sasa si unatoa rent?
Hapana, mamako tuliongea naye juzi.
Mkaongea na yeye nini?
Tuliongea akaniambia nisilipe rent. Tuliongea kwa simu, hata ndio hii missed call yake.
Amko we.
Ndio hii missed call yake, mimi ndio aliambia before akwambie. Akaniambia hufai kulipa rent.
Na basi mbona unakaa kwa hizo nyumba?
Hii mwezi unajua tuko kwa pandemic.
Lazima ulipe.
Unajua tuko kwa pandemic kwanza. Hii pandemic hii world hii worldwide.
Pandemic.
Sasa akaniambia nisilipe rent.
We.
Ama uoni ni venye niko na confidence?
Rent unalipa. Kama hutaki hiyo idea yangu, rent unalipa.
Hakuna rent nalipa. We kaa na idea zako. Lakini ndo nilikuwa nakwambia tena madam, mimi nakuwa mwalimu wa kufunza wasichana kudance.
Wewe.
Kudance, watu wana dance. Umeona hizi mavideo kama hizi za Chris Brown, hizi za Gengeton zote mi ndo nimeleta, au mademu wote wana dance hapo, mi ndo nimewafunza. Huyu demu amedance hii JJ ya Diamond, mi ndo nimemfunza. Sasa ndo nilikuwa nataka juu uko na mwili mzuri, naweza kufunza pia kudance.
Hebu kwanza ngoja ni compliment kitu. Unaona saa yenye tu nilikuona na hii trouser, mi nilijua tu unajua kudance.
Ah, mi ngoda gota, sorry. Gota. Sasa ndo nilikuwa nakwambia unaweza kuja nikufunze kudance.
Mi najua kudance.
Hebu nione umaarufu wako kidogo.
Wala jua.
Madam, wewe unahitaji classes. Kwanza wewe unaanzia au utaanzia nursery, sitaki ni kudiscourage. Utaanzia class 3. Nitakufunza. Sasa we next time, next week on Saturday ndo niko free. Juu Friday kesho naenda kufunza, kuna ngoma fulani mpya inakuja ya Justin Bieber. Naenda kufunza mademu watadansa hapo. Sasa acha nitashughulikia hao kwanza, then wewe nitakufunza Saturday. Wewe nimekutengea hiyo siku, nitakufunza. Hiyo hata nikipigiwa na mtu akuje ati niende kumfunza, hiyo siwezi mfunza.
Ai.
Hiyo ni siku yako nimekutengea. Sasa nitakufunza hiyo siku, wewe usijali madam, utajua kudance.
Na ukuje ukiwa umevaa hii trouser.
Ya, usijali, si utakuja kwangu nikufunzia hapo. Sasa wewe ndio utanichagulia ile nguo nitavaa.
Hii trouser. Nishachagua ni nini?
Sawa sawa madam. Acha niende hivyo, acha nivuke hivyo. Si umesema unanipenda sana.
We, mi sikupendi. Mi sijasema nakupenda.
Si umesema unapenda kicheko yangu na mimi pia.
Mi sijasema nakupenda wewe. Mi siwezi penda wewe.
Hujaipenda bana? Kai, wewe unapita mbali na nasikia vile nasikia. Najua vile unasikia. Wewe utakuja kuniambia tu. Acha nifike hivi, wewe tutachekiana.
Ni sawa, enda usalimie mrembo.
Sawa sawa.